Hiyo lazima, sio yao, sio ombi. Lazima, yani pointi tatu kutoa ni lazima kwa Simba. Na kama mjui nyinyi Yanga, kwani nikwambieni, hii nchi ukizaliwa Simba, ili uwe Yanga lazima ubatizwe ndio unakuwa Yanga.
Mandala.
Ukizaliwa tayari wewe Simba, hadi nchi ili uwe Yanga lazima ubatizwe.
Kwa vigezo vipi Mandala?
Yaani lazima ubatizwe. Na hivi kwa akili yako Simba si tupe furaha, tushinde afu si tung'oe viti, inakujia akilini? Kuna mashabiki wangapi wanavaa jezi za Simba anaichafua Simba kila siku? Ama alifumbia macho hili swala. Tanzania hapa ni Simba na Yanga peke yake. Mchambuzi, mwandishi, polisi, askari, mbunge, kama sio Simba Yanga. Kwa hiyo usishangae ukimwona mchambuzi Simba, kwani asishangilie, unamnyima uhuru.
Bwana Ticha Mandala, alama 3 kibindoni kwa mara nyingine tena. Alama 31 kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Mchezo umeuonaje mwalimu?
Kuna vitu vile utakuwa kama mtu wa mpira umeviona hapa. Tuna mipira hiyo miwili Simba. Ule mpira wa kafu wa shirikisho mlisema Simba imeshuka kiwango. Wote mlisema Simba imeshuka kiwango. Nikakwambieni ni technique of football. Ile michuano unaenda kwa nini? Kwa technique. Ile michuano inaitwa taka usitake utaacha pointi tatu. Kivyo vyote kilolote, iwe kimpira, iwe kwa uchawi, iwe kingumi, iwe kwa pointi tatu unaacha. Alafu kuna mpira unaitwa high football. Ndio wa leo hapa. High football, mpira wa hali ya juu. Wewe umemwona Noma? Noma leo kacheza namba ngapi? Hujamuona uwanjani. Noma kaanza na namba 2 kama kawaida. Akapelekwa namba 11, akarudishwa namba 3. Mchezaji huyo mmoja. Viongozi jamani, viongozi wa Simba, tunaomba Noma alindwe ulinzi, atembee na ulinzi na king'ola kama waziri.
Waziri wa nini?
Ni mchezaji mwenye high confidence. Haijawahi kutokea kwenye nchi. Ni mchezaji mwenye high confidence. Umeona uwanjani bwana anaolifanya yule mtoto. Kapelekwa pembeni huko, kakapeleka jigao, kaka huko peke yake. Sina tupo kaitupa kule. Hivi yule Noma hatari. Ateba na goli ngapi sasa hivi kwenye ligi kuu?
Ana goli 5.
Goli ngapi? Tanzania haijawahi kutokea striker kama Ateba. Wewe utasema wewe utaniambia mimi muongo. Alafu nitakwambia kwa nini haijawahi kutokea striker kama Ateba. Mayele alikuwa anaonekana noma kipindi kile ligi ilikopo ya rahisi. Loko, loko. Huu msimu ligi ngumu, kila timu ina wachezaji wakubwa. Tabora umeiona? Tabora 89% wachezaji wa kigeni. Hii ligi kila timu inajua. Ligi hii ligi ngumu. Kwa hiyo ukimpata striker na goli 5, mheshimu. Hii ligi ya msimu huu ukimpata striker na goli 5 unatakiwa umvulie kofia. Yanga na mastrika ngapi? Nikuhesabie wangu kuhesabie. Na kuhesabia wa Yanga. Kuna Dube.
Tumekaa lakini
Dube tulia na kuhesabia. Kuna Dube, kuna Mzize, kuna Baleke, kuna Nani? Musonda. Wangapi? Wanne. Wana goli ngapi kwenye ligi? Jumlisha wote wanne. Amfikia Ateba magoli yake. Wote wanne ukijumlisha wa Yanga, amfikia Ateba mmoja. Yaani yule Ateba mmoja sana masteka wa Yanga wanne na bado watakao muongeze na kipa. Ndio Ateba mmoja. Hajawahi kutokea kwenye nchi steka kama Ateba. Lazima muheshimu. Na alafu sikilizeni nyinyi wana Yanga, habari ya kuchafua wachambuzi nyinyi wana Yanga nyinyi.
Meddie Kagere wamepita
Kama mpira mwashinda muache mpira. Mkizidiana nyinyi mnatafuta pa kutapatapa. Mna posti posti wachambuzi tunaona tu. Huyu si Yanga, huyu Simba, huyu Simba, huyu Simba. Tuwataje wa kwenu na nyinyi Yanga? Tuwataje wachambuzi wenu nyinyi Yanga? Tanzania hapa ni Simba na Yanga peke yake. Mchambuzi, mwandishi, polisi, askari, mbunge, kama sio Simba Yanga. Kwa hiyo usishangae ukimwona mchambuzi Simba, kwani asishangilie, unamnyima uhuru? Kwani kushangilia timu ni dhambi?
kwani kuuma hivi.
Haiwezekani mshtumu watu. Mbona viongozi wao Simba Yanga, Yanga viongozi wao Simba tuwataje? Kwani Ali GSM sio Simba? Kuna mtu asiyojua kama sio Simba? Na kadi anayo namba 1500 Ali GSM Simba. Ali kama kwani sio Simba? Babake si wewe umezaliwa babako Simba utakuwa Yanga. Wewe ushaikuona hapa. Umezaliwa babako unakuta pale Simba wewe Yanga ushaikuona. Hata tudanganye umma tu sasa hivi. Acheni siasa. Kama mpira umeshinda acheni. Mmeanzisha sekeseke wote tumepigwa Kongo. Tumevunjiwa basi vioo. Nimekutana na basi lenu mhandisi masaji vunjwa hata kioo. Wanapenda trendi za kijingajinga. Mpira umeshinda acheni mpira basi. Mnaanza oh si basi limevunjwa. Oh sijui Simba, oh sijui Simba, sijui Simba. Mbona engineer Hersi Simba mwasi tumenyamaza. Haji Manara Simba mwasi tumenyamaza. Na kama mjui nyinyi Yanga, kwani nikwambieni. Hii nchi ukizaliwa Simba, ili uwe Yanga lazima ubatizwe ndio unakuwa Yanga.
Mandala.
Ukizaliwa tayari wewe Simba. Hadi nchi ili wa Yanga lazima ubatizwe.
Kwa vigezo vipi Mandala?
Yaani lazima ubatizwe. Na ndio maana ukiangalia uongozi wa Yanga wote wametoka Simba. Wote viongozi wa Yanga wafuatilie wote. Haji Manara hajawa Simba. Lazima muongee kwa evidence. Mpira umewashinda mnakimbilia huku, oh, tumezindua tai Kongo. Wewe umezuia unaweza kuzindua tai Kongo. Wao Kongo aanze kuishangilia si vita ishangilie Yanga. Hivyo una akili wewe. Hivi Kongo wewe wazindue tai Kongo. Mnakuja mnatudanganya sisi wakulungwa. Sisi hamwezi kutudanganya. Tumeroga hapa KMC. Leo kuna mganga nimekuja na hapa, mimi siondoki, tunapiga mpaka asubuhi, kesho hawatoki hapa. Sio umekuja wenyewe, tumewaita sisi. Huu uwanja sisi tumepewa na KMC wa kwetu. Tuna uwezo wa kufanya lolote. Tunaweza kuweka vinyankela, tunaweza kuweka majini, tunaweza kwa sababu si wa kwetu. Wakija wakilogwa wasilaumu kwa sababu wamekuja wenyewe.
Kwa hiyo ile dhana mnacheza mechi zao ni kweli mnacheza mechi zao?
Sisi hatuchezi mechi zao, tunauloga uwanja wetu, tunauzindika. Wewe nyumba yako unazuilia kuzindika. Yaani nyumba yako unazuia kuweka majini. Nyumba ya kwangu mimi nisiteke majini. Nimezindika mimi nyumba yangu mwenyewe. Majini akiwakumba atajua wenyewe. Kesho kazi wanayo. Hawatoki hapa kesho. Mtanikumbuka mimi maneno yangu. Funga Ramadhani, kesho Yanga hatoki. Na leo sifungi. Naroga. Nimekuja na mganga tumeweka zindiko. Utoki kesho Yanga hapa. Sisi tupo. Niambie.
Vimeng'olewa Benjamin Mkapa, lakini wenzenu wanafurahia lile tukio kuliko kawaida yao. Unaweza kusemaje hapo?
Swali nikuulize wewe hapo. Mke wako Mori kakupikia ubwabwa wa maharage, kila kitu utampiga makofi? Hivi kwa akili yako Simba si tupe furaha, tushinda afu si tung'oe viti? Inakujia akilini? Kuna mashabiki wangapi wanavaa jezi za Simba wanaichafua Simba kila siku? Ama alifumbia macho hili swala.
Wale sio Simba.
Nauliza swali, kuna mashabiki wangapi mnawafanyia nyinyi interview mnawaona kila siku wanavaa jezi za Simba wanaichafua Simba? Wangapi? Mtu atashinda kuvaa jezi ya Simba akang'oa viti? Naongea kwa hasira, kwa uchungu, mnatushtumu. Nyinyi mnatushtumu sisi. Hizi jezi zinauzwa. Umeona hii jezi? Mimi mwenyewe naweza kununua jezi ya Yanga, nikavaa jezi ya Yanga, nikaenda kufanya tukio nikaonekana mimi Yanga. Watu kibao wanavaa jezi za Simba, wanaichafua Simba kila siku, wanasemea mabaya Simba kila siku, na jezi za Simba wanavaa. Kwa hiyo mtu hawezi kushinda kuvaa jezi ya Simba akang'oa kiti. Mimi nimeshinda mechi, nitangoaje kiti? 89% vile viti vimeng'olewa upande waliokaa wale Waarabu. Kama unakumbuka, kama ulikuwepo Taifa, viti vimeng'olewa upande waliokuwepo nani? Waarabu, ndio viti vimefanya nini? Vimeng'olewa. JPB vita vijang'olewa, bado tumejaa si mashabiki wa Simba. Watu wamevaa jezi za Simba wameenda wameng'oa viti, wanatuchafua. Waziri, naomba ulifuatilie hili swala kwa umakini, lifuatilie hili swala. Wale sio mashabiki wa Simba waliong'oa viti. Mimi siwezi kushinda mechi afu ning'oe kiti.
Mandala, mnakwenda Kaitaba kutoka Dar es Salaam Kaitaba, alafu mtarudi Dar es Salaam JKT, kisha mnakwenda Liti pale na Singida. Ratiba unavyoiona na uwanja wa Kaitaba umekuwa kidogo uwanja sumbufu kwa klabu ya Simba kwa miaka karibuni. Nini ambacho unakitegemea pale Kaitaba?
Sio kwa Simba hii. Kwa Simba hii hamna uwanja sumbufu. Hii Simba popote tunapoenda tunataka pointi tatu. Sisi kazi yetu ni kutaka pointi tatu. Unataka utatugea, ututaki utatugea. Yaani lazima B must be. Lazima utoe pointi tatu.
Lazima.
Hiyo lazima, sio yeye sio ombi. Lazima, yani pointi tatu kutoa ni lazima kwa Simba. Yaani Simba sisi maana ubaya ubora manake taka usitake. Yaani ukitaka utatoa, yaani ukitaka pointi tatu utatoa, usitake utatoa, kwa uchawi utatoa, kwa dua utatoa, kwa mpira utatoa.